Kama alivyosema kiongozi wetu anayetuongoza, mimi nimekuwa mchumi wa maendeleo ya kimataifa kwa karibu zaidi ya miaka 10, na Mungu alinipeka kule kwa neema. Naamini ili tuweze kushirikiana na wengine katika kujifunza namna hasa ya kuweka uwiano. Na ndugu anayenivutia kwenye Biblia anaitwa Danieli. Danieli 1:21 anasema naye Danieli akadumu. Danieli alikaa zaidi ya miaka 66 katika serikali tofauti, viongozi wanne, mpaka alipofika uzee walipomsahau. Mtu mmoja palipotokea mene mene tekeli, wakasema jamani, mkamuiteni nani? Danieli. Kwa hiyo swala si kuu kwamba alifanikiwa bila doa, ila alidumu mpaka mwisho. Hicho ndio kinachonivutia. Na kwa ufupi tu niseme kwamba mambo kama matatu manne ambayo nitakuwa nayakazia. La kwanza kabisa ni kama alivyosema mwenzangu, mtu wa Mungu, weka mipaka. Shughuli Biblia iliko wazi, ukiziruhusu zitaingia kwenye kila kitu. Kwa hiyo weka ratiba yako ambayo unajua hii haitaingiliwa na kila mtu aijue. Kwa hiyo kama ni maombi ya alfajiri, au kama una ratiba yoyote jioni, au una ratiba yoyote weekend, ijulikane mapema, hata ofisini wajue kwamba huyu ni mtu ambaye muda fulani utapata, kwa sababu huo ni muda wa wewe na Mungu wako. Huo ni muda na ushirika na Mungu ambao ndio unakupa hayo mengine yote. Lakini baada ya kuweka mipaka hiyo, ni vizuri watu wajue pia ofisini kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Na kwa kawaida sisi watu wa Mungu ofisini kuna kila fursa ya kuwasaidia watu kujua wewe ni mtu wa Mungu, na hiyo itakusaidia tangu mapema. Kwa hiyo haya mambo makubwa mawili, kuweka mipaka ambayo hiyo haiingiliki, sio kwa mtu amepata emergency wala nini. Watu wanajua kwamba saa 11 alfajiri wala saa 12 huwezi kumpata Peter. Na mara nyingi vitu vingi ambavyo tunaviita emergency huwa sio vitu vya emergency. Lakini kitu cha pili, kuwa wazi. Lakini niseme tu maneno machache juu ya kitu ambacho Mungu alinifundisha aliponipa neema ya kukua kwenye career. Nilikuwa kwa kasi kama alivyosema, alikuwa ananitambulisha. Ndani ya miaka kama 9 nilitoka kuwa afisa mpaka kuwa advisor, yani maana yake mshauri mkuu kwenye miradi ya Marekani, USAID, na hasa USAID, na japo Bill and Melinda Gates pia wanafuata mfumo huo kwa sababu ni wa Kimarekani. Unapokuwa mtaalamu unatakiwa ukue katika nyanja zifuatazo: officer, senior officer, unakuwa technical specialist, baadaye unakuwa advisor na unakuwa senior advisor. Kwa hiyo kwenye miradi ya Marekani niliweza kukua hivyo kwa muda huo. Na hapa sasa niongee sasa kuhusu namna ya kuweka uwiano. Uko utaomba alfajiri, utanena kwa lugha, lakini ukienda kazini wanahitaji kazi. Sikumbuki kama kuna siku nimewahi kunena kwa lugha ofisini, lakini kwa kweli sikumbuki pia siku 3 zimepita kwenye maombi yangu alfajiri sijanena kwa lugha. Na wakati huo nikwambie ni mtu senior kwenye USAID programs, ni youth pastor, ni mchungaji wa vijana, familia na ndoa vinaenda. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ukianza na Mungu ni rahisi kuweka vitu vingine vyote juu katika uwiano. Kwa nakupa mifano mitatu. La kwanza, kwenye shirika moja, kwa sababu Tanzania tuna shida pia kwenye work culture, na mimi na kwenye work culture nimepewa na Wamarekani. Yani kwenye work culture nimepewa award. You are a star. Okay? Curiosity in action, nimepewa award ya the most energetic employee. Nini maana yake? Wanasema wherever I go I infuse energy. I infuse a lively attitude. Unaona, yani napoingia mahali hata kama watu wamekaa wamenani, naonyesha kwamba tunaweza.
Kwa hiyo nikupe sasa mfano wa watu waliofukuzwa kazi kwa sababu ya kukosa work culture. Kwenye shirika moja, kwa sababu kwenye USAID programs kuna kitu kinaitwa top vendors. Yaani USAID anatoa pesa nyingi, mabilioni, trilioni actually, kwenye mashirika mbalimbali, na moja ya mashirika makubwa yanayopewa pesa yamepangwa kwa rank, na mojawapo ni World Bank. World Bank ukisoma kama unaweza kwenda hata Google, Chemonics, haya ni mashirika makubwa yako kwenye top 10. Kwa katika mimi kufanya kazi, nilianza kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ya Marekani yaliyo chini kwenye mkia, mpaka nikaanza kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ambayo yako juu huko. Na huko juu jamani, hata mshahara pia. Yaani ni kila kitu. Na hata mpaka hoteli lala. Maana wengine wana sera. Ukiwa kwenye kamji kadogo ambapo hakaeleweki, unatakiwa tuwajengee watoto, tuwajengee vijana uwezo wa kufanya kazi. Kwenye shirika moja, kama ikifanya kazi itakuwa vizuri. Nakumbuka, naomba nikupe mfano halisi. Tuko Masaki, Toure Drive of course. Ukisha una kodi pia nani ofisi, maeneo yanayoeleweka. Kwa hiyo tuko pale, jamaa amesoma PhD tena USCSD Davis, anaulizwa na Damosi. Eti kaka, naona umechelewa. Anasema ndio. Kwani umechelewa? Ah, nilikutana na jam. Akamwambia umekutana na jam? Is there a traffic jam? Kuna jam Dar es Salaam? Akamwambia traffic jam, yani foleni iko katikati ya masikio yako. Na hiyo ni ethics katika kazi. Fanya kazi kwa kumaanisha. Hakuna traffic jam Dar es Salaam, na huo ndio ukweli. Hakuna foleni Dar es Salaam. Foleni kichwani, kwa sababu unajua Dar es Salaam pakiwa na mvua utahitaji muda zaidi. Kukiwa na msafara wa utahitaji muda zaidi. Haya yote unayajua, sio mageni. Unajua kwenye lile shirika baba, unajua Americans, mimi nawapenda. I really like these guys. Lile shirika kulikuwa kuna live system. Yaani unapoingia kazini tap, Marekani anaona unachofanya. Kwa hiyo ukiacha kufanya kazi anajua dakika 5 ameacha kufanya kazi. Kwa sababu sisi kazi zetu nyingi ni za kuandika. Sasa utasemaje ulikuwa unafanya kazi na ulikuwa uandiki? Sipo. Kwa sababu atakupa kazi uandike. Nimependa sana mama amesema anajua kuandika proposal. Kwenye hilo shirika walifukuzwa wa Tanzania 8. 8 out, na wana masters na wana PhD. Tuliobaki ni mimi nakumbuka na the other guy. Kwa hiyo ni watu kama wawili tu walibaki. Ukitoa wale watu wanaofanya vitu vingine vile vya kawaida vya kupokea na nini. Kwa sababu gani? Work culture, work ethic. Kwa hiyo hiyo ni ushuhuda wa kwanza. Kwa hiyo ili uweze kubalance, be spiritual, deliver the work, fanya kazi, na ni pamoja na muda. Mfano wa pili, niongelee kuhusu ethics kabisa kwa za kazi, kama ethics kwenye mambo sasa ya maadili. Tuliajiriwa kuna siku na mlokole mwenzangu kwenye shirika la kimataifa kubwa ambalo mapumziko mnapelekwa kama Uturuki, Marekani. Mapumziko ni mapumziko hayo. Siongelei kuhusu unaenda safari ya kikazi, mapumziko. Na tulipoenda mapumziko tulilala hoteli ya Fairmont. Hapo huko ni India, tumeenda kwa mapumziko, retreat. Sasa shida ni moja. Mwenzangu siku ya kwanza tunaajiriwa, ghorofa ya 4, Toure Drive again. Hakuonyesha msimamo tangu siku ya kwanza. Okay? Akajiingiza kwenye shida. Oh, sorry. May you help me please? Box la Kilimanjaro, take away. Bia. Siku ya kwanza ukishasema ndio, ni ngumu kusema hapana kesho. Na ndio maana kama kole jiandae mapema. Kwa tulivyofika India tu, nilikuwa nimeshajiandaa, najua ni vitu. Nimeletwa India hoteli ya star tatu. Lakini najua tangu siku ya kwanza ni shida. Kwa the first day mimi mlokole, jamani tumefika, tumelala. Tumemaliza asubuhi mapema the first program.
Mazoezi kidogo na nini, so change your clothes, badilisheni mavazi. Wali mlokole umefurahia, umenena kwa lugha raha, umepita kwenye ndege business class, lakini ukifika kule, na huo ndio ukweli, the world has been structured In a total opposite direction to the word of God. So the world is this way and the world is total opposite. Ukiniambia uko kazini na huna changamoto, haujaokoka na wokovu ushauacha. Wala usidanganye. Na the higher you go, kama sisi hapo hilo shirika waliniongezea mshahara milioni karibu 3. That is just an increase in my salary. It's not my salary. Nakumbuka mshahara wangu ulikuwa milioni 1 wala 2 wala 3 wala 4 wala 5. And these guys added to my salary 2.8 million. So they know what they are doing. Now actually see about 40% of them are studied at Ivy League. Sasa nifupishe hadithi sasa juu ya maadili, umuhimu wa kuanza vizuri. Alfajiri mimi nikaamka kama kawaida, siku ya kwanza niliomba Mungu. Kwa ukimwomba Mungu anakupa hekima. Jambo la kwanza mazoezi. Nini? Yoga. First day, first session. Mlokole. Hilo nikalishinda kwa utaratibu tu kuondoka, nikarudi chumbani kwangu. Shetani akasema wewe mjanja eh? Ngoja nikutafutie zuri zaidi. Tukatengenezewa skit. Tutengeneze skit ni kama kaigizo au kama play fupi. Tanzania mnatengeneza skit. Hivi mkiwa na watu ambao hawajaokoka watatengeneza igizo la namna gani mnafikiri? La Yesu anawaombea watu wa watu. Igizo katikati muziki. Muziki wa nani unafikiri Tanzania utakuwa? Mwenzangu bwana aliyarudi, lakini mimi kwa sababu niliyashajiandaa tangu mapema, nikaandika barua kwa director na kopi nzuri ninayo, na nikakubaliwa kutohusika. Kwa hiyo hiyo ni mfano wa nini? Wa maadili. Mwisho kabisa nimalizie. Shirika la kimataifa la mwisho ambalo nimelifanya nalo kazi ni moja ya mashirika makubwa, na hapo ndipo nilipofanya kazi kwenye mradi mkubwa kuliko wote wa USAID OVC duniani. Nikawa mshauri na nikawa exposed kwa mambo mengi. Nimekwenda Washington DC, nimefanya strategy na nimeenda regional office South Africa, tumefanya strategy na vitu vingine vingi. Lakini nitoe tu mfano wa ethics, maadili. Wamarekani USAID wakaanza kunusa fraud na Marekani ubadhirifu. Yaani Marekani mchezea kwenye kitu kingine, sio ethics, sio fraud. Kwa akamleta bosi, akafanya ushushushu na nini, akashaangalia kila kitu, zikachukuliwa risiti zote na tiketi zote. Miaka kadhaa iliyopita wakaanza kufanya kila taxi, umesema shilingi 40,000 anapigiwa. Halo, uliwahi kubeba mtu mmoja anaitwa fulani kutoka mahali fulani bei 40,000, nasema yani bei haja hamna bei ya namna hiyo. Yani kutoka airport kwenda hapo nani hapo Ukonga 40,000, hamna kitu kama hicho. Na kuhakikishia walifukuzwa Watanzania zaidi ya 30 na kutoka shirika kimataifa kwa sababu ya vitu vya kijinga kabisa. Kufoji tiketi, kufoji, umeenda kulala hoteli 20,000, alafu mimi nawaambia hivyo walokole. Wewe ni mlokole, negotiate mshahara. Masuala ya kwanza kutafuta hela kwenye risiti za taxi, risiti sio za hoteli. Kama unasema lala hoteli ya 200,000, mimi nalala ya 200,000. Siwezi kulala laki ya laki laki kwa ajili ya nini? Kwa nini nilale ya laki? Why? Sawa kabisa. Wao wako wamepima, unajua mimi nataka kulala hoteli ya 200,000. Kwa hiyo nikifika nitalala 200,000 niwaletee risiti ya 200,000. Sio nilale ya 20,000 hapo niwaletee risiti ya laki. Kwa to cut the story short, kufupisha, nimeona jinsi ambavyo ulokole unafaa kwa kila kitu. Hivyo fikiri kama zile risiti wangekuta na mimi mchungaji, tena wengine walikuwa wanajua mchungaji ameforge risiti ya taxi. Yaani 50,000, ameandika 50,000, risiti 20,000. Kwa ulokole pia ukaniponya. Lakini pia ulokole uniponya kwenye ufanisi. Mimi nikifika kazini lazima nifanye kazi. Si umeelewa? Watu wengine wana vitu kwa vitu vingine. Na mwisho kabisa kama hivyo nilikwambia, uwe mtu wa rohoni, weka mipaka yako, watu wajue kweli. Namshukuru Mungu alikuwa mwaminifu na nikapata awards. Mashirika ya kimataifa yamenipa awards, na nyingine ni DAI. DAI, nenda ka Google, is one of the top vendors of USAID Development Alternatives Incorporation. Kwa sababu gani? Unafanya kazi kwa moyo, wakanipa award, na namshukuru Mungu kwamba leo nimekuwa ushuhuda ambao nafikiri kwa namna moja ama nyingine utakuwa umewatia moyo nyinyi. Ulokole unafaa.
Sasa nimepewa kujibu mawili. Nitaongea kwa ufupi sana. Kuna moja ambalo linanihusu moja kwa moja. Swala la risiti. Mimi kama mtumishi natakiwa nichukue risiti kwa maadili ya utumishi. Nisipochukua risiti ni kosa kwa maadili ya kazi. Na kama mtu anasema hivyo, natakiwa nimripoti. Nitoe taarifa kwa meneja husika kwamba kuna duka namba fulani wanafanya mchezo huu, ili awatembelee, awashughulikie. Sasa kama ni duka la mpendwa na tunasali kanisa moja, tutakutana kwa mchungaji wetu. Lakini jamani, hatuwezi kuweka sheria. Kama mnakumbuka pale mwanzo nimesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Ni ngumu sana kuweka sheria na majibu ya kila situation. Lakini ukimfanya Mungu ni rafiki yako, kuna mahali watu wanaenda, Roho Mtakatifu anakuambia leo huko usiende. Yaani moyo unakataa kabisa. Namwambia bosi, samahani, leo sijisikii kwenda. Anakwambia we kaa tu. Alafu wakienda kule unaambiwa walilewa, wakavua na nguo, wakapigana na makofi. Unasema ni afadhali sikuenda. Kwa professional tunaofanya kazi mahali in the marketplace huko nje, hata kama ni mfanya biashara, fanye Mungu awe rafiki yako binafsi. Kuna biashara utaingia, Roho Mtakatifu anakuambia hii acha, utaacha. Kuna mahali utataka watu wote wanafanya hiyo biashara, kama ilikuja ya desi, watu mpaka wachungaji waliingia desi. Lakini kuna watu wa Mungu walikuwa na hela nzuri tu, moyo wangu umekataa. Kwa mimi point yangu key ni kwamba mfanye Mungu awe rafiki yako. Sisemi kuweka excuse. Ndio maana nimesema hatua zako ziongozwe na Bwana. Na struggle kuweka viwango vya Mkristo. Tunasema pamoja na Bwana tutatenda makuu. Mruhusu Roho Mtakatifu aweke miguu yote miwili ndani ya biashara yako, Irene, alafu niambie ambako Mungu atakupeleka. Anakupeleka viwango ambavyo hukuwahi kufikiria. Tatizo tunaweka sisi wenyewe ndani ya biashara na Mungu tunanyunyiza kidogo, hatuendi kokote. Amina, natakiwa nimalize. Naomba niongee lingine kwa ufupi sana. Sasa hii natuma message kwa meneja wa miradi. Tuandae vijana wetu kuwa wa kweli, watapata kazi. Na wasichague kazi, wafanye kazi yoyote. Mafundi wazuri sasa hivi hawa wa mabomba ya maji, sijui manini, wengi ni vijana wa Kiislamu. Huwa najiuliza Wakristo wako wapi? Na ukimpata Mkristo ni muongo, ni msumbufu. Unajua mama pale paliendaje? Unajua mama kitu cha 30,000 nakwambia utalipa 150,000 na hakitengemai. Kwa hiyo tuandae vijana wetu kuwa wafanyakazi wazuri, tena hizi kazi za chini chini, na kuwa waaminifu kwa ajili ya ushuhuda. Mungu awabariki.
Na kabla sijamkaribisha Pastor Peter, kuhusu mambo ya receipt. Mimi nimewahi kuwa manager wa hiki chuo, na nilikuwa nafanya manunuzi majengo mengine hapa mnayaona nimeyasimamia, na nunua vitu mwenyewe, na kuna maduka makubwa ambayo walikuwa wananiuliza sasa tuandikeje mzee? Sawa eh? Lakini mimi nilikuwa nimeshajifunza kwamba mimi natakiwa kuwa mwadilifu. Namwambia kwani bei kiasi gani? Anasema ni sawa 1,600,000. Naambia si ndio hiyo uandike. Naambia sawa sawa. Mwingine anasema si tunasaidiana mzee. Mimi nasema unisaidie unaniua. Kwa hiyo masuala ya risiti, uadilifu ni kwamba kiandikwe ambacho umelipa. Na haya mambo ya kwamba labda uweke cha nyongeza au nini ni wizi. Na ndio maana mama hapa amesema kwenye mambo ya imani hakuna kucompromise.
Msimamo ni msimamo. Mawili, Pastor Peter.
Mungu ni mwema. Naona kuna maeneo kama makubwa mawili, na hasa eneo hasa kubwa na lililoliona ni moja. Na kwa sababu askofu mkuu alishatuwekea msingi mzuri wa kila kitu, historia na maeneo ya kufanya, makusudi. Naona sasa tunaanza kwenda kwenye namna gani tunaweza kuwa suluhisho kwenye tatizo lililopo. Napenda kwamba hata mkurugenzi amekuwa wazi mkuu kwamba nafikiri tatizo limeshajadilika sana, liko wazi. Tatizo kila mtu analiongelea na tunaweza kulirudia tena na tena. Lakini nijibu sasa hoja kwa sababu ni jambo ambalo pia nimelifanyia utafiti na kuweka nguvu zangu nyingi. Israeli ni taifa ambalo lina watu chini ya 1% ya dunia, lakini wao wanamiliki 20% na kitu ya Nobel Prize, 51% ya Pulitzer Prize, na wanaongoza karibu kwenye kila eneo, teknolojia, innovation na mambo mengi, ugunduzi kwenye mambo ya madawa na kila kitu. Na hii ni utimilizo wa kile Mungu alichowaahidia. Wako mbele kwenye kila eneo. Lakini siri ya Israeli ni nini? Moja, wana ujumbe mmoja usiobadilika na usiojadilika katikati yao, ambao sisi hatuna. Wapentekoste tunao. Nikuulize wewe kanisani kwako unawafundisha nini watu kitu fulani? Unaweza kujikuta unachofundisha wewe, anachofundisha mwingine ni kitu viwili tofauti. Sasa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9 tunapata formula. Tukishakuwa na kitu kimoja tutakachokifundisha na ambacho hatutajadiliana, sio mara mchungaji huyu anatafsiri hivi, hii ndio kodi yetu na hii ndio tafsiri yetu. Biblia inatuambia tuanzie nyumbani, lakini hatuanzie nyumbani. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kila kitu. Alafu anasema maneno haya uyaweke moyoni mwako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukishayaweka moyoni mwako, warithishe watoto kwa njia karibu 6. Yaani popote wanapogeuka kushoto au kulia, wajaze hicho kitu. Mnapoenda kulala, bedtime stories, muamkapo, ibada za nyumbani za alfajiri, mtembeapo, mambo ya kawaida, casual working, unaenda zako dukani na ongea mambo hayo. Ipo nyingine inasemaje? Mweke iwe miimo kwenye miimo ya malango yenu, wekeni iwe utepe machoni penu, wekeni iwe alama mikononi mwenu. Jamani, ukweli ni kwamba we are very weak in training and mentoring. Na Wapentekoste tunaongoza. Uzuri mimi nilikuwa msabato kwa babu nilivyokuwa mdogo, kwa hiyo naelewa. Naomba nikupe mfano. Na hamna haja kuwasifu watu bila kutoa mfano. Babu alikuwa anatulea wajukuu zaidi ya 7. Alichokifanya, tunakariri maandiko. Anayekariri anakula wali maharage yenye nazi, ambaye hajakariri ugali na matembele. Sasa wale wanaojua training kwa watoto ni vitu vya kawaida, reinforcement. Chochote unachokifanya lazima ukiwekea awadi au njia fulani, hasa kwa watoto. Sawa? Kwa hiyo tutakapokuwa na kitu kimoja kinachoongelewa kila mahali, pili tuwe na mfumo ambao yani ukigeuka kushoto ti, ukigeuka kulia nti, ukilala kidogo nti, ukiwa umechuchumaa nti. Yani huyu mtu wakianza kumwekezea tangu akiwa mtoto hawezi kuwa mtu wa kawaida. Danieli ameingia Babeli akiwa na miaka kama 15. Na hapo anasema moyoni Danieli aliazimu miaka 15, yani uhitaji miaka 30. Ukishawekeza anaazimu moyoni hatajitia unajisi. Alafu sasa kwenye hii swala la kile kinachofundishwa, naomba niweke jambo fulani wazi. Kwenye sura ya kwanza unaona, je, Danieli na wenzake walikataa kubadilishwa majina? Je, walikubali chakula cha mfalme? Ehe. Na hapo sasa nataka kwenda kujibu swali la Dr. Sharua, na kwenda kujibu lile swali la huruma wewe uliouliza habari ya mkaa, na nakwenda kujibu swali la sera. Tatizo Mpentekoste nikimuuliza swali, nini tofauti kati ya kweli ya milele kwenye Biblia, utaalamu wako na jambo ambalo ni nje kabisa ya maadili? Mtu mwingine hawezi kutofautisha.
Kwa hiyo kwenye mafunzo yetu lazima tuwe tufike kiwango hicho, tuwasaidie watu kutofautisha kati ya huu ni ukweli wa milele. Ndio maana Daniel, unaona Daniel anasema kwa nini msilibadilishe jina? Badilisha jina, si shida shida. Ila chakula cha mfalme, mkuu, samani mkuu bwana. Tunashukuru sana bwana. Sasa sisi tunaona kwamba tusaidie tupate chakula kingine. Anajua wapi pa kupigania. Anajua tofauti kati ya kitu gani asimamie na kitu gani asisimamie. Kwa hiyo yote tunaweza kujifunza sana kutoka kwa Israeli. Kwa mfano kama mimi ukiniuliza, yani swala liwe sera, kitu cha msingi lipime kwanza, linaharibu mahusiano na Mungu? Wakati fulani jibu ni rahisi kabisa kwamba hili jambo haliharibu mahusiano nani? Na Mungu. Lakini pili, hili jambo liko wazi wazi kwenye neno la Mungu? Hapana, haliko wazi kwenye neno la Mungu. Basi tumia sera ile, lakini jambo ambalo liko wazi tunajua namna ya kufanya. Na hapo ndipo sasa jibu lile ambalo mama mwenzangu, mama mchungaji na mwenja amesema. Kwa hiyo kwenye hili sasa nitoe majibu vizuri kwenye hili sehemu ya pili ambayo nilikuwa nataka kujaribu kuelezea. Tukishakuwa na hicho cha jumla, tutakuwa tumetatua tatizo zaidi ya 70%. Unajua walokole wengi ukiwauliza hiki hapa ni sawa au sio sawa, hamna. Manake mafunzo tunayoyafanya pia wakati watu wakiokoka yako chini. Kwa tukawakamata watu wakiwa watoto, tuwajaze kweli. Watu wakiokoka tuwe na very comprehensive program, waelewe. Cheers ni sawa au sio sawa? Na kwa nini sio sawa? Yaani iwe very specific. Kwa sababu yale ya specific, kwa sababu pia tuache uvivu. Tuache uvivu. Watu wengine hawapendi specificity, hawapendi details, lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Jinsi unavyofikiri zaidi na unavyojisumbua zaidi kwenye mafunzo, unapunguza ajali nyingi. Wewe ukiwa mvivu, usema bwana, sasa tukianza kuwaeleza kila kitu itatuia ugumu. Sasa ikiwa huyo ugumu, ndio hayo mambo yanaenda kutokea huko. Maana mimi naamini rafiki yangu India hakujua kwamba yoga ni shida. Unaona? Kwa sababu ni kweli Roho Mtakatifu ni jibu, lakini je, watu wote wanaweza kuwa kiroho kiasi hicho kuelewa vitu vyote kirahisi? Kwa ndio maana jibu la kwanza kwa kweli ni Roho Mtakatifu. Popote utakapokuwa ukiwa na Roho Mtakatifu 100% unaweza kuongozwa kwenye mambo mahususi. Lakini tusio wavivu, pili, kutrain vitu wazi wazi. Watu wajue hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kama jinsi ambavyo Wayahudi wanafanya. Na mfano kama pia hata daktari Uzuri alijibu mwenyewe juu ya ile taarifa au vipimo na kitu akikuwa hivyo na nini. Akajijibu mwenyewe akasema bwana, ni kweli Roho Mtakatifu anaweza kumsaidia mtu. Juu ya huruma ni hivyo hivyo. Tunaomba tuchukue mfano wa mkaa, ndio mzuri. Kwanza mzee, naomba nikuulize, ni kweli kwamba faini ya mkaa ni milioni 1? Naomba unipe mfano halisi, maana ndio tatizo pia. Unapotoa mfano ambao sio halisi, jibu pia linaweza kushindwa kujibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeexaggerate. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa kuipima. Maana unapopima kitu lazima ukipime kinapotokea mpaka kinapoishia. Kwa hiyo mfano, nipe mfano halisi. Alafu mimi nilijibu hilo, tulijibu hilo kama mfano. Ni mfano halisi, sawa? Umemkamata mtu anamkaa, fine ni shilingi ngapi? Sawa. Au sawa. Sasa hapo unaweza kupima. Kama unamuona hana uwezo, basi unaweza kumpeleka mahakamani. Hamna haja ya huruma. Hamna haja ya huruma. Kuna mahali ambako mimi ningeweza kusema unaweza kutumia huruma. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni sheria kabisa, iko wazi. Na huyu mtu alikuwa hata kama alikuwa haifahamu, lakini inajulikana kwamba mtu lazima awe na nini? Na kibali. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri kuwa labda na vitu pia mahususi ambavyo unaweza kuviangalia. Lakini mifano ya jumla inaweza kutusaidia kukosa kujibu moja kwa moja. Lakini usitumie kanuni ya kiroho kwenye jambo la kitaaluma kama kuna conflict. Yaani kama itakuingiza kwenye shida. Mfano mzuri ni wa huyu. Fikiria sera inakwambia mtu akikushika titi, ripoti kwa bosi. Wewe ukalipima ukamhurumia. Sasa hilo halina shida kama Mungu amekuongoza, kwa sababu labda unataka kumuongoza sala ya toba na akaokoka. Sasa tatizo linakuja hapa, hujaongozwa na Roho, hujamripoti, umemhurumia, kumbe amekuvizia barabarani na atakubaka kweli. Na atakubaka na umeshabakwa sasa.
Ndio linarudi ofisini. Wewe ni mlokole mjinga. Na ndio maana hivi vitu you have to really be very careful. Lazima uwe makini. Roho Mtakatifu akuongoze sana, na katika pale ambapo unaona unaanza kuwa kama na wasiwasi, jitahidi sana pia kupata ushauri. Hapa nilikuwa najaribu kuandika mambo ambayo unaweza kuyafanya. Pata pia ushauri, wachungaji wapo. Na moja kitu ambacho nilikuwa nataka nisisitize sana. Mtu akiniambia moja ya kanuni ya msingi ambayo Mungu amenisaidia kwamba nimeweza kupata neema hii, mchungaji wangu alikuwa karibu na mimi sana. Na mimi nilikuwa wazi sana kwa mchungaji wangu, hatua kwa hatua. Kwa hiyo pia mchungaji ni muhimu sana kuwa karibu na watu. Na hata mfumo wetu tutakaotengeneza, nafikiri ni vizuri pia tuwasaidie vijana waelewe kwamba hawawezi kwenda wenyewe. Mfano kama hapa sasa inawezekana Roho Mtakatifu hajakuambia waziwazi na hili jambo linakushinda. Tafuta nini? Ushauri. Nafikiri ningeweza kuongea sana memo mengi, lakini nafikiri niishie hapo. Kwa ufupi tu kabisa ni kwamba tukitarget watoto, tukitarget vijana na waongofu, kwa sababu ujana pia ni eneo la nini? Ni eneo nyeti, ni kama eneo la daraja. Wa Mwanzo 8:21 nasema mawazo ya mtu hubadilika hasa mtu anapokuwa kijana. Sasa hapo ndipo maeneo pia pa kuwekeza sana. Kwa hiyo jamani, kwa ufupi kabisa ni kwamba nafikiri nifupishe niseme tunahitaji kutoka tukitokea hapa kwa msaada wa mkurugenzi wetu mkuu to define clearly sisi tunataka kufanya nini. Maana naona pia kuna watu wanatoa mifano ambayo iko offline. Sifikiri kama kuna muassemblies ambaye akiambiwa tu njoo uombewe, njoo ni those things are out of us. Yaani kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tuweke tu mark demarcation, hii hatushughuliki nayo. Alafu kuna watu vitu ambavyo tunaweza kusema hivi ni vitu vizuri lakini sio vya kimkakati. Alafu kuna vitu ambavyo tunasema hivi ndio vitu sahihi na vitu vya kimkakati. Hivyo ndio tunatakiwa tuvifanye. Kwa sababu tukisema tunataka kudili na kila tatizo hatuwezi kufika. Kwa sababu hata Israeli nilivyokuambia is a small community, ni jamii ndogo lakini yenye mguso. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali ya nini, ya focus. Kwa sababu huwezi kushughulika na kila kitu. Na kama hivyo hapo tunaposema hata hizo efforts zetu na juhudi zetu haiwezi kumgusa kila mtu, lakini kuna watu ambao watalishika jambo hili, watalibeba, wazazi watakuwa makini, wachungaji watakuwa makini, viongozi wa idara watakuwa makini, tutawekeza vitu vizuri, tutadefine clearly, tutafika mahali. Lakini nafikiri tusiishie tu kujadiliana, tuishie kwenye kwamba kati ya vitu tutakavyovifanya zaidi ya kuwa na miongozo na nini, ni nini tunawekeza kwa watu wetu ambacho kitawasaidia kufika. Na nijibu ile hoja ya mwisho samani. Nimesikia watu wengi sana wanalalamikia walokole. Nafikiri pia tunakosa wakati fulani balance. Kwa sababu watu hawa wengi hawakuandaliwa. Mtu amekuwa kanisani na nini, hajawahi kuandaliwa kwenye mambo ya kazi wala nini. Na mimi nikwambie, kazi na maadili ujifunze baadaye. Wala hahitaji maamuzi babangu, sio kweli. Wala hahitaji maamuzi. Mtu kama huna msingi kuanzia mtoto ukiwa mtoto mpaka umefika kijana na ukufundishwa kazi na maadili, yani hiyo ni heavy lift. Yani hiyo ni kubeba tani 800. Sio utani, wala mtu asikudanganye. Yani vitu vinajengwa tangu utoto. Kwa nafikiri niishie hapo na Mungu awabariki. Asante.